Ukisalimiwa kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania unaitikia kazi iendelee. Mimi naitwa Rashid Kasim. Siku ya leo bwana, niko na mwanachama wa Simba Sports Club GB 64. GB, mambo vipi?
Bwana fresh kabisa.
Harakati zinaendaje?
Harakati zinaendelea, harakati haziwezi zikasimama kwa sababu harakati zinafanywa na mwanaharakati. Na mwanaharakati mawili, afe, aende jela au afanikiwe katika jambo lake. Kwa hiyo harakati zinaendelea mpaka utakapoona tumefanikiwa, ndo harakati zinakuwa zimefanya nini? Zimesimama.
Bahati nzuri sana tuko katika moja ya nchi zenye amani kubwa sana duniani, kwa maana ya kwamba Tanzania ni nchi ambayo imejawa upendo, amani na kila tunu ambayo Mwenyezi Mungu ametujalia. Kuna jambo nataka tulizungumzie ambalo linaendelea upande wenu au upande wa klabu yenu au upande wa klabu yako ya Simba Sports Club, ambapo kwa sasa hata baadhi ya wanachama wengine walioko sehemu mbalimbali Tanzania hawana jibu la moja kwa moja. Nini hiki ambacho kinaendelea ndani ya Simba?
Kinachoendelea ndani ya Simba ni mustakabali wa Simba, kwamba Simba haiko vizuri. Simba haiko vizuri. Simba sasa hivi imegawanyika vipande vipande, kila mtu anaongea la kwake, lakini kikubwa kitajulikana tu na kila kitu kitakuwa kiko wazi, taarifa zitawafikia. Umeelewa bwana? Sisi kama viongozi, umeelewa bwana, wanaharakati, viongozi wa wanaharakati ambao tunaipambania Simba yetu, ambao tunaiona kabisa Simba yetu ishaingia kwenye mtaro, sasa tunataka tuitoe, sawa, tuirudishe tena barabarani, tunaendelea kupambana. Kwa hiyo majibu watakuja watayapata tu.
Hebu tuanzie sehemu ndogo sana. Juzi tulimuona CPA wa klabu ya Simba Isa Masudi akizungumza na vyombo vya habari. Moja kati ya sehemu ambayo yeye aligusa suala nyeti sana ambalo wengi wanasimba wengi walikuwa wanahitaji kulifahamu, lile swala la uwekezaji wa bilioni 20. Aliponukuliwa na vyombo vya habari na hata video zipo zinamuonyesha CPA anasema hakuna hiyo fedha ya bilioni 20. Lakini mwanzo yeye huyo huyo CPA alisema akaunti ya Simba ina bilioni 20 isipokuwa kuna baadhi ya mambo yanasubiriwa ili zitumike hizo fedha. Wewe kama mwanachama sasa, ili unalizungumziaje?
Sasa hapa ndo natakuwa wewe ujiongeze, sawa? Hawa ndo walikuwepo kwenye sherehe wakati Mo anakabidhi hundi. Umeelewa? Unapozungumzia Mo unamzungumzia tajiri mkubwa sana. Unamzungumzia mtu ambaye ana thamani kubwa ndani ya hali zetu ya Tanzania, na hata alipotekwa kipindi kile, wewe mwenyewe ulivyoona serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano ilivyokuwa inahangaika mpaka Mo anakuja anafanya nini? Anapatikana. Unapomzungumzia Mo, maana yake unamzungumzia mtu aliyeajiri watu takriban 50,000 ndani ya nchi. Ana viwanda chungu mzima ndani ya Tanzania, East Africa kwa ujumla na Afrika kwa ujumla, mpaka nje ya Afrika, Dubai, wapi kote kuna viwanda, ameajiri watu. Kwa hiyo tajiri mkubwa kama Mo, bilioni 20 ni hela ndogo sana. Yaani ni sawa sawa na mimi sasa hivi hapo uniambie unaniomba shilingi 200, alafu niwe sina shilingi 200, ni kitu ambacho hakiwezekani. Umeelewa? Lakini kubwa wewe unatakiwa, unajua maneno ya kuambiwa na wewe, ongeza wewe kwako. Hawa hawa wanaongea haya sasa hivi kwamba Mo hajaweka hela, ni hawa hawa ndio walikuwepo katika sherehe ya kukabidhi hiyo hundi ya hela, na ndani yake kulikuwa na mpaka waziri wa michezo alikuwepo, Mangungu mwenyekiti vile vile alifanya nini? Alikuwepo, na ndio alikuwa ameishika ile hundi. Lakini leo wajumbe wake wanasema kwamba Mo hajaweka hela. Ina maana ile siku walikuwa wamepewa hundi ya nini? Umeelewa? Klipu zipo, sawa? Ukiingia kwenye Google, ukigoogle unakuja unaona. Na hata CPI kuna klipu yake vile vile ameiongea tarehe 23 mwezi wa 8. Sawa, anamsifia huyo huyo Mo. Umeelewa? Anamsifia huyo huyo Mo kwamba Mo hela ameshaweka, sawa, na ndio mwekezaji wetu, na ndio vile vile anailea nini timu, na yeye ndo anatoa hela za usajili. Yeye mwenyewe anamsifia. Lakini mwisho wa siku leo amekuja amefanya nini? Amegeuka. Ngoja nikwambie kitu. Yaani ni hivi. Hata kama ni kweli Mo hajaweka hela, si ndio? Hata kama ni kweli Mo alikuwa hatoi hela, lakini ni too late, muda umeisha. Yaani ni sawa sawa siku ya hesabu wewe unapokufa, sawa, siku ile ya kutolewa roho, utaomba vitu vingi, kwa sababu wakati unatolewa roho kidini sisi Waislamu unakuwa unaonyeshwa ile miliki wapi unapoelekea. Umeelewa? Sasa kutokana na zile sehemu zilizokuwa za hatari, wewe sasa utamuomba Mola wako, "Ee Mola, ee Mola, hebu niongezee muda." Anakuambia hapana, muda wako umeshafanya nini? Umeshakwisha. Malaika Israeli, Mtoa roho atamwambia Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu, msikilize mja wako anachoongea, anaomba umuongezee muda ili aendelee kutubu, ili akufanyie ibada, ili ajue kwamba wewe ni nani. Lakini Mungu anamwambia hapana, mwambie muda wake umeshafanya nini? Umeshakwisha. Kwa hiyo sasa hivi hawa viongozi wa Simba walivyo ni sawa sawa na mtu aliyekuwa katika sakaratul mauti. Yaani kwamba muda wa kutolewa roho ushafika, alafu wewe bado, wewe ndio unaomba sasa, muda ndio unaanza kusema mambo mengi, oh mimi sikujua, mimi nilifanya hichi, nilifanya hivi. Too late. Hamna muda wa kutubu. Miaka mitatu wamekaa ndani ya nini? Ndani ya timu. Ina maana haya yote walikuwa hawayaoni. Walikuwa hawajui kama Mo hatoi hela. Walikuwa hawajui kwamba ile bilioni 20 haijawekwa. Na wakati bilioni 20 imekabidhiwa kwenye uongozi wao, na hundi imekabidhiwa kwenye uongozi wao. Na hawa hawa ndio waliotoka wakatuambia Mo ameweka hela, na clip zinaonyesha, sherehe inaonyesha mpaka ina maana walimdanganya mpaka Mo alimdanganya mpaka waziri wa michezo. Ameidanganya mpaka serikali yote. Ndio tafsiri yake, kwa sababu ile ilikuwa ni live kwenye vyombo vya habari, Azam TV, Ma TV yote yanaonyesha kwamba Mo, wana Simba wote dunia nzima wanajua kwamba Mo leo anakabidhi hundi ya T shilingi bilioni. Umeelewa? Na viongozi wa Simba walikuwepo, Mangungu ndo ameishika ile hundi. Kwa hiyo bado hao wana makosa. Yaani kama ndo kweli ndo hivyo basi wao ndo walochangia ni dhuluma ambayo inaendelea ndani ya nini? Ndani ya Simba, kwa sababu wao walikuwepo ndani ya uongozi. Isipokuwa ninachojua mimi, what I know, hawa washajua kabisa kwamba kinachotakiwa sasa hivi sisi tufanye nini? Tujiuzuru. Sasa ili tusijiuzuru, wanataka kutuvurugia timu yetu. Hawana utetezi wa kujitetea. Na kama wangejua haya, walitakiwa wasababishe waipambanie timu ili timu ipate matokeo. Lakini sio leo mnatutoa klabu bingwa, mshatuleta shirikisho. Tushapigwa goli 5, tushapigwa goli 2, jumla goli 7 na mtani, haijawahi kutokea. Miaka 55 sisi hatujawahi kufungwa goli 5. Haya, sisi tunawaongopea na yule Shemaloni Shondo alichokiongea kwamba stability ya Simba haiwezi kukaa vizuri kwa sababu ya nini? Inasababishwa na uongozi. Umeelewa? Kwamba uongozi ndio anaoiangusha timu, sio sisi. Shemaloni Shondo anaongea mtu ambaye yuko jikoni, yuko ndani, anayecheza, sio mimi GB aliyekuwepo ndani ya timu anazungumza hivyo. Haya, Kadena, mimi nilizungumza kwamba jamani, hizi goli 5 sio za kwetu, hizi goli ni za viongozi. Watu hawakunielewa. Hizi goli ni za viongozi pamoja na Manula. Watu wakaona mimi Manula kama nafani namchukia. Mimi nilisema kabisa, mimi nikimuona Manula amekaa golini afu mimi niko wapi? Niko uwanjani, mimi niko tayari nitoke nikaangalie mpira kwenye vibanda umiza, na nasikia hasira mno nikimuona huyu jamaa. Watu wakawa wananichukulia poa poa. Lakini mwisho wa siku Kadena amezungumzaje? Kocha wake wa makipa alizungumza nini? Kadena kaweka wazi kabisa kwamba viongozi kabla ya siku moja walituambia, walitushinikiza kwamba Manula lazima adake, asidake kipa mwingine yoyote. Anakuja kuambiwa na Robertinho. Na Robertinho aliambiwa na nani? Na uongozi. Sikasema kabisa live. Tunaenda tunachezea chuma tano, golikipa ambaye ana miezi 7 mpaka 8 hajacheza mechi yoyote kubwa, katoka kwenye majeruhi. Leo unaenda kumweka kwenye dabi mechi kubwa. Kuna kina Azizi wana mashuti makali, kuna kina Pacome. Leo wewe unaenda unamchukua Manula eti ndo akae golini, golikipa ambaye ndo kwanza ameanza mazoezi. Ni huu uongozi. Sasa washajua kabisa. Kwa hiyo sio sisi mashabiki tu, hadi wachezaji mpaka makocha, benchi la ufundi linajua ubovu wa huu uongozi. Kwa hiyo leo wewe unaponiambia mimi eti Mo haweki hela, hajaweka hela bilioni 20, hajaweka nini, ulikuwa wapi miaka mitatu yote? Ulikuwa humo humo ndani? Mbona ulikuwa usemi? Ndio hii mimi natoa ni sawasawa na mwanadamu ambaye yuko katika sakaratul mauti, roho yake inatakiwa itolewe, riziki yake ya pumzi imeisha. Sasa anamuomba Mwenyezi Mungu, niache kidogo at least niende nikamuombe Mungu, niende kwa sababu kipindi kile mashehe anazungumza, mapadri anazungumza, yeye alikuwa anachukulia mzaa mzaa tu. Sasa muda umefika wa yeye nani wa kumaliza muda wake wa kuishi hapa duniani, ndo anakumbuka sasa mambo mema, anataka Mungu amuongezee muda ili afanye nini? Ndio hawa viongozi wanachotuletea. Lakini all in all, sisi tunachohitaji ya watu wajiuzuru, watuachie timu yetu, waiache timu tena kwa heshima. Kwa sababu ni nini? Ndio protocol zinavyosema, umeelewa? Majority washakwambia bwana hatukuhitaji, majority haizuiliki, umeelewa eh? Wewe mwenyewe umeona, si umeona barua ya maandamano ile? Watu walikuwa wanataka wafanye nini? Waandamane. Ni maandamano ya amani yameandaliwa. Watu wanahitaji kufanya nini? Kuingia barabarani, watoke Msimbazi waelekee Masaki. Lakini mwisho wa siku leo tumeenda pale, kamanda mkuu ametuita, tumepewa maelekezo kwamba jamani, msifanye maandamano ya kutembea, kinachotakiwa hapa mfanye marekebisho 1 2 3. Sawa, muitane, umeelewa bwana, mtafute ukumbi maalum, mjae, iwe kama design ya mkutano mkuu.
Sisi tutakuja, tutawalinda, mzungumze nini? Mzungumze mambo yenu. Hii ni amani kwa sababu watu wa Simba, mimi naamini hii ingekuwa Yanga, Yanga saizi wakishaenda nyumbani kwao, washawapiga, washawafanya nini. Sisi Simba hatuko hivyo, hatujawahi kutoa kiongozi hivyo. Simba sisi tunafuata protocol, tunafuata sheria na tumebarikiwa. Umeelewa? Kamanda mwenyewe Mlilo tumetoka kuonana naye sasa hivi, tumetoka kuonana na kamanda msaidizi na kamanda mkuu mwenyewe Mlilo. Maelekezo aliyotoa ndo hayo kwamba watu Jumamosi mambo yako pale pale, ila tunakutana sehemu maalum ambao tutakutana ukumbi, watu watatangaziwa, wana Simba wote tukutane pale. Umeelewa bwana? Lakini kikubwa tunachohitaji viongozi, tuliwapa muda wajitathmini, wameshindwa kujitathmini, wanazidi kubolonga. Haya leo sasa wametoka huku, timu inafanya vibaya, tunataka mjitathmini muirekebishe. Wamehamia kwa bosi, na maana wanataka wamuondoe na bosi. Tafsiri yake nini? Wanamjua Mo alipotoka. Leo unapomzungumzia Mo unamzungumzia Gulam Dewji. Mwaka 88 anayefanya nini? Anaidhamini Simba. Washatumia hela zao sana, mabilioni mangapi yashatumika kwa ajili ya Simba. Anatoka Gulam anamwachia Azim Dewji mdogo wake. Mwaka 90 mpaka 93. Anatoka Azim Dewji anakuja Kasim Dewji. Hizi ni pesa tu zinatumika. Wewe hawa wanaweza wakaizulumu Simba? Mo anaweza akaizulumu Simba? Mo ategemee hela kupata kupitia Simba. Mo anamiliki matilioni ya pesa. Bilioni 20, yani Mo awaongope Simba eti kwamba hajaweka bilioni 20. Hii ni slogan. Na maana hawa wanataka tutolee bosi wetu, wamlete mtu anaomjua wao. Na huyu mtu tunajua anatokea wapi, ili waje waivuruge Simba kabisa. Yaani hawa kuna kazi maalum inaonekana wamepewa ya kuja kuiharibu Simba kabisa. Sasa watu wameshastuka. Wametuharibu kwenye pichi huku, tushapotea. Tumetoka kwenye uhalisia wetu klabu bingwa, tumerudi kwenye shirikisho. Wewe mchezaji, hebu angalia makosa yaliyofanyika. Vitu vyote vya, hebu angalia hizi event. Hivi kuna uongozi kweli hapo? Leo wewe unamuondoa Baleke, unamuondoa Moses Phiri. Baleke alikuwa na goli 8, Moses Phiri ana goli 4. Unawaondoa hawa, unaenda kutuletea watu wapya, hatujui hata walipotoka. Matokeo yake Baleke sasa hivi anarudi Yanga. Maana yake ilikuwa ni njama ya kumuondoa Baleke Simba ili aondoke asajiliwe nini? Yanga. Angebakia Simba, Yanga kumchukua Baleke kupitia mikono ya Simba ingekuwa ngumu. Sasa hivi tetesi mtaani huko Baleke kashaingia nchini hapa na tayari anasainiwa na Yanga. Ina maana ilikuwa kama mbinu ya kumuondoa. Sasa wewe unaondoa kitu kizuri kwao. Yaani wewe unaondoa TV ya flat screen nchi 52, unakuja kutuletea chogo ya nchi 24. Hivi inawezekana huyu atakuwa ni baba bora? Wewe nyumbani kwako, mfano mkeo umemwekea TV pale ya nchi 52, alafu unaiondoa unamletea chogo, mkeo atakubali bila kumpa maelekezo yanayofaa? Umeelewa? Kuna mambo mengi. Miaka 55 sisi hatujafungwa na Yanga. Chini ya uongozi huu tunapigwa chuma tano. Tunapigwa nje ndani. Simba miaka 9 haijawahi kushiriki kombe la shirikisho direct. Yaani tushike nafasi ya tatu ndio msimu huu. Kwenye viongozi hawa ndo tunaenda shirikisho. Tunatoka klabu bingwa tunaenda shirikisho. Hawa wakubwa wenzetu wakituuliza kwenye African Football League, hawa mabwana vipi mnashiriki mashindano gani? Unaambia sisi tuko shirikisho. Hivi inawezekana kweli? Umeelewa? Mo anatoka anasema kwamba nimetoa bilioni 3 ya usajili.
Bana.
Wao mbona hawakutoka kusema kwamba Mo hajatoa? Na amekiri juzi mwenyewe kwamba Mo kweli hela alikuwa anafanya anatoa, lakini anazidai. Sasa kama mlipatana nyinyi na yeye kwamba mkopeshane, timu sina maingizo inaingiza. Kwa hiyo nyinyi mnataka Mo atoe hizi za huku zinafanya kazi gani? Sasa akisema kwamba kashakupeni bilioni 3, nyinyi mnaenda bado mnahitaji pesa zingine. Sasa hizi zingine basi ni mnilipe. Sasa akisema hivyo ni ubaya. Za kukupeni nishakupeni kama mfadhili wa timu, nimeifadhili timu yangu. Hizi mnazotaka zingine za nini? Kinachowaumiza wale akili kwamba Mo ameshaweka kamati ya usajili na pesa za usajili kuna mtu kakabidhiwa. Wao walitaka zile pesa wakabidhiwe kama zamani ili wakachukue kina sawa dogo, wakachukue kwa nani, hela hizi wapige. Sasa baada ya Mo kukataa kwamba bwana usajili sasa kuna kamati maalum itadili na usajili, ndipo ugomvi ulipoanzia hapo. Wanaona kabisa tutakosa nini ulaji. Mo kashatengeneza kamati ya usajili ambayo tayari inaendelea na usajili.